Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ninafurahi sana nikiona kanisa inajaa vijana na kuwaka nafurahi sana, na pia na kuwaka nakumbuka wakati wetu, wakati sisi tulikuwa vijana, sisi tulikuwa vijana kama nyinyi, na wakati wetu vijana wengi walikuwa wanacheza saka de kunda, kulikuwa kunapigwa ngoma ya Ikunda, Ikunda sakade, mabinti wengi na vijana wavulana na wasichana wengi walikuwa wakicheza hivi, lakini sisi tuliambatana na wazee wale wenye kufuata neno la Mungu, kama tunaambiwa hivyo haviko vya kweli, na wale wenzetu wakatuchukia bale aba wazee wale, sisi tukaambatana na wale wazee wenye kuomba Mungu. Amen. Na wenye kupenda Mungu. Na wale wazee walituambia hivi, na sisi tulikuwa kama nyinyi, na hivi mnakuja wengi mkanisa, nyinyi vijana, miongoni mwenu Mungu atakamata watumishi wake. Sisi tukakuwa tunaona kama mizaa, lakini mimi nakumbuka wenzangu wote wenyewe tulikuwa tunaomba nao, tulikuwa tunaomba vijana wanaume wa garso 10, mabinti 12, mabinti wawili wa garso 10, tulikuwa watu 12. Mimi najua wengi wetu ni wachungaji. Najua kule kuna mpastori Stefania Vitila, mdogo yake ya mwalimu Bwazi, iko mpastori huku, ni rafiki yangu. Najua kuko garson anaitwa Andre, ni Murundi, iko mpastori kule kwenye wako wa mzee mdogo yake Adonatie Alwisha, kule iko mpastori kule. Mimi niko hapa, na wengine ni walimu wa kanisa, na wengine ni wamama wanaingia mkanisa waombaji, lakini wachache walipotoka. Na nyinyi najua nyinyi na nyinyi vijana nikiwaona nafurahi sana. Najua kama miongoni mwenu hata mungali mnakaa nyuma hamupendi vitu vya mbele, siku moja mtasimama hapa. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Sababu ndio vile Mungu anafanya. Kazi ya Mungu iko kama vile chain, mnyororo wa baskeli. Wakati unatembelea baskeli, jino moja inatoka huku inazunguka inaenda hivi, na ni vile Mungu atatuzungusha sisi. Tukitoka hapa, nyinyi mtakuwa hapa, na ndio furaha yangu. Haleluya. Nahitaji mke wangu na mtoto wangu Aziza tuimbe wimbo wa wokovu. Ndio majio yenyewe Mungu alinipatia ile. Alipenda niwe na jio hapa 196. Mtoto anaogopa majio, alizoea kwaya. 196. Ambo M, ambo sina M.
Usiyeifanya bidii kabisa, utaingia mbinguni. Uikinge roho kwa neno la Mungu, usipotee milele. Njia ni nyembamba na mlango mdogo, Jaribu uvishinde vyote vinavyozuia vyote katika dunia. Usimfuate kila aitaye, ungeweza kupoteza roho yako. Bwana Yesu anakupenda daima, ujitahidi kabisa. Bwana Yesu anakupenda daima, ujitahidi kabisa. Pasipo imani huwezi kufika hata bandari salama, wala kuingia katika uzima. Hilo ni neno la Mungu. Kwa imani tu utaokolewa. Usikie sasa neno la wokovu. Tubu dhambi zako, amini Mwokozi. Hiyo ni njia hakika. Tubu dhambi zako, amini Mwokozi. Hiyo ni njia hakika. Mungu anaita wote wafike, waupokee uzima. Atakupa nawe hazina ya mbingu ukitafuta kwa kweli. Mungu Baba anapenda roho yako, Yesu anataka kuokoa wewe. Roho Mtakatifu anakuamsha, ukiitika uweli. Roho Mtakatifu anakuamsha, ukiitika uweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Lino lyani chui jambele abecha nonkembela najo eshia efika ulugu. Hii sauti yangu ambaye Mungu amenipa nitamwimbia nayo hadi kifo changu. Yeye ndio alinipa hii sauti yenyewe na wakera.
Haikeri.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nina maneno machache machache kabisa, mafupi sana. Inatoka kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na vesi ya 12. Wakorinto wa kwanza 10 na vesi ya 12. Anayeona na asome.
10:12 ya Wakorinto wa kwanza
Ndiyo.
12 tunasoma, inasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Amen.
Amen. Ya, watoto wengi tukisema Kiswahili hawasikii. Tukisema Kibembe wanakuuliza hiyo ndio nini? Sasa lugha zinatutatiza. Tukisema Francais wengine hawaelewi. Wao wanapenda tuseme Kiingereza. Kiingereza hatukijue. Tunajitahidi na tena tukikisoma tunasoma kama vile Waingereza wa Uingereza. British English.
Najaribu kusoma those that think they are standing firm had better be careful that they do not fall.
Amen. Amen.
Wale ambao wanadhani wamesimama, wewe ukizani unasimama, ufanye nguvu, usifanye nini? Usianguke. Hiyo sio kusimama kama hivi mimi nasimama, hapana. Ni kusimama katika roho, ni kusimama katika imani. Ile yenyewe tunaulizana sisi, mtu anakuwa mgonjwa sana, njoo mchungaji anakuja, nobe omungu abile osambana Yesu. Unajihisi namna gani kati yako na Yesu Kristo? Unajisikia namna gani? Imani yako inakwambia nini? Aseme kama wanakwambia pastere, nikifa niko pamoja na Bwana. Amen. Na nikipona niko mali ya Bwana. Na wewe unasikia roho inakomaa. Wengine unamuuliza anakwambia nina Yesu iwe. Mulikuwa naye siku zote, munaingia mkanisa, mulimubatiza, alikuwa anaimba, alikuwa anatoa sadaka. Siku ya kufa unamuuliza Yesu, anakwambia nina Yesu omo tenda iwe. Wengine wanafika kusema chwe lekeni twikire. Lakini msione kila mtu mwenye akusema siku ya kufa aseme anaenda kwa shetani. Hapana. Kuna kuyaka na magonjwa mengine inakuwa inaharibu kwanza akili. Kwa wengine magonjwa inaharibu akili, inaharibu hata ulimi usitamke. Lakini kwa wengine roho inaharibu akili. Amen. Napenda niwaambie hadithi na sio hadithi, miselecho. Miselecho mnasema nini mkiswahili nyinyi wa Tanzania?
Yes.
Ni kama vile habari zenyewe unajua na ni habari za kweli. Sasa unataka kuzieleza kwa watu wengine.
Come on.
Sawa? Kule kwetu watu walikuwa wanawinda nguruwe na munaenda na imbwa, mnazifunga kengele hapa ushingo na mnabeba na mikuki. Sasa nguruwe, msione vile nguruwe ya mpori inakuwa mkali sana, kama uangalie inakukata miguu, na kama imbwa iangalie inakata imbwa, kuko zenyewe zinakata imbwa vipande viwili, kipande kule na kipande kule. Sasa imbwa zile zenyewe kujua kuwinda, wakati zinaenda zinawinda, zikiona nguruwe iko pale, nguruwe inasimama pale na imbwa anasimama hapa. Imbwa chenye anafanya anazunguka, anakata kila kamba yenyewe inaweza ikamzuia na meno. Anapata nguruwe kule, nguruwe inakuja, imbwa anakimbia huko kwenye kwa watu, anaona kamba anaikata juu isimwangushe. Amen. Unaona jinsi imbwa iko na akili. Biblia inatuambia mwenye anaona anasimama kiimani afanye nguvu asianguke. Amen. Sisi tunakuja hapa mkanisa kwa sababu tunajiona tunasimama. Chenye tunaomba na Biblia tufanye nguvu tusianguke. Shetani, Petro alionyesha ya kwamba shetani anazunguka kama simba. Petro akaambia Wakristo wa nyakati zake, Mtume Petro aseme shetani ananguruma kama simba na anazunguka zunguka duniani kote apate mtu Mwenyewe atamwangusha. Adui yetu shetani anazunguka zunguka kwa kila mlango, na anazunguka kwa milango ya wale wenye kusimama wima, juu wale wanamuuzi. Mtu mmoja asema, alikuja aseme mtu wa Mungu akisimama kuombea mtu mwenye kugonjwa, yale mapepo yenyewe yanaleta yale magonjwa, na mtu wa Mungu akiomba, moto unatoka kinywani mwake unachoma mapepo mengine, inaenda inarungula, mengine wanaenda walemavu juu ya ile maombi ya Isube. Ndio wanaenda ambia sasa, mnatoka wapi? Isube alituchoma na moto. Isube tutamtumia vikosi 12 kesho asubuhi. Amen. Kila saa na kikosi chake. Hiki kitaanza atakuwa mtoto wake. Hiki kitakuja atakuwa mkwe wake. Hiki kitakuja atakuwa bibi yake. Hiki kitakuja atakuwa shemeji yake. Hiki kitakuja atakuwa mtu wa kazi Arthur. Huyo atakuwa Mspanish. Juu ufanye nini?
Uanguke.
Ufanye nini?
Uanguke.
Uanguke, juu uanguke. Shetani wenyewe anatafuta ni nyinyi. Nyinyi wenyewe Mungu anasema koma shetani kila saa. Nyinyi wenyewe mko mnaomba, sisi wenyewe tuko tunahubiri. Anachukia hiyo mafamilia sana. Sasa Biblia inatuambia tufanye nguvu, tujue adui yetu shetani anazunguka kila saa. Tufanye nguvu tusi
Usianguke.
sambe cha mkyambe. Mtu mmoja alionyeshwa roho za watu. Mtu mmoja alionyeshwa roho za watu. Roho ya mtu mtakatifu inakuwa iko mweupe kama shuka, lakini aliona roho nyingine zishakuwa na matundu matundu, madoa madoa. Akauliza ile ni nini? Aseme zile ndio zambi, ndio majaribu yengine wasonga. Na wale watu wenye aliona roho zao zinatoboka toboka sana, wengi walikuwa wanawake. Akauliza juu ya nini wanawake njoo roho ziko na madoa madoa sana zinatoboka toboka? Akasema wanawake njoo watu hatari. Mwanamke anakamataka mwenyewe kwa anapigana mnyumba ni mtoto wake na bibi yake. Sasa huyu mwanamke wa huku anakamata anaingilia mtoto wake, hajui anapia nini. Sasa huyu mwingine mwanamke wa kule hata iko kule nani Kongo kwenye tukitoka, akisikia habari kwani mwana ni nyuma hicho hicho mimi na yeye na roho yake inatoboka, haulize na ataambia amoja wiki wake mwana anaambia sasa njoo demai yake. Unajua kwenye mtoto aje ile zambi inazunguka inaumiza familia mzima. Njoo unakutana na watu wanafunga sura hiyo. Amsongani mwabyu. Tacha ile. Kwa nini hakuitika? Manake vyenye vitu vinapita kule kunyumba ya mtoto wako vinaingia na kwako, na anaona kama wewe ndio uko unapigana na yeye. Amen. Mwenye kusimama hapa nini?
Angalie asije akaanguka.
Amuse mwenye kusimama, iko maneno mafupi. Nisema nitasema maneno Mwenyewe kusimama afanye nguvu asianguke. Fanya kama imbwa yenyewe inapigana na nguruwe, iko inaona kamba inakata. Unajua kamba ngapi zinakuzunguka? Mungu atusaidie sana. Tutaenda mbinguni kwa sababu tunasimama. Ndio maana Paulo amesema imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Ninastahili, nasubiria nini?
Pata taji.
Nasubiria kupata taji. Linda imani yako. Vizuio vingi katika safari. Mwovu, pasipo imani hauwezi kufika. Wewe unajua kama unasimama na wewe unajua kama umeanguka. Watu wengi ukipenda sana kutabiri, kama Mungu anakupatia neema ya kuona, usimame mkanisa, waambie watu Mungu asifiwe, nashukuru sana, nimeona hivi na hivi, nimeona hivi na hivi na vikawa hivi na hivi, na watu wanakuja ona kile kitu kinakuja, wengine wanakuwa hatari, wanakuangalia kama mtu hatari, ndiye mambo ya mwana wetu. Amen. Mungu atuhurumie sana. Mungu siku moja aliniambia kuja, kuja uone. Mnasemaka hakuna wachawi, kuja uone sasa. Na mimi nikasimama, lakini katika ndoto nikaona juu ya chongo ya mungazi ile Yesu nitaka miangalala ya songo chekachi, mtu mzima anasimama kule kama kandege, na nikamjua huyu ni fulani. Na hapa watu wengine wakawa hapa chini, huyu anakamata hapa isese inanchweso, hapa itumbulu, hapa majani ya nyofu, na ingine hapa huu mkono nanchweso, huu mkono itumbulu, huu mkono majani ya motomoto nyofu, na hii iko na yeye iko anajazwa kama vile tunajazwa, na ule mwenye iko kule juu iko anatetemeka. Kumbe na wao wako na Roho Mtakatifu, wako na roho ya uuaji. Nikajua huyu ni fulani na huyu ni fulani. Hapa chini kulikuwa wawili, kule juu kulikuwa mmoja. Sasa ule mwenyewe alikuwa anapandishwa kule, mwenyewe niliona katika ndoto, asubuhi anaenda kukamata miogo kule, walikuwa wanatia miogo, ni vita bene miogo, walikuwa wanachimba, unachimba nani mchanga, unatia miogo mule, unafunika, njoo itaoza mule, inakuja kivunde. Kesho asubuhi unaenda kama siku ngapi, unaenda kamata tulikuwa tunaita kingalingali, ni kipande cha pipa hiki ya chini, banakikata hivi, banakifanya sawa kisahani sawa kibaze, njoo analeta anakia tia ukaafu. Mwanamke kupanda kule, kumbe alienda kukaa karibu ya kikingi, ile miti yenyewe wanakuwa wanasimika hivi, ndio wanatia mitamba hii, ikapasuka ikamchana ikamuumiza ule mwenyewe alikuwa anapanda kule. Hakuna mwingine alijua nini kilitendeka, lakini aliyejua ni mimi mmoja tu, kabila yote. Na mimi sikujua kwa ajili yangu, nilijua kwa sababu nilikuwa ndani ya maombi. Mungu akaniambia kuja uone. Nikaona roho moja ikasema hata niseme ni fulani wenyewe wanafanya hivi.
Roho ingine ikaniambia usiseme. Amen. Sikusema. Lakini wakati nikasema tunakuwa sasa mkambi ya Nyarugusu, ndio nasema vitu kama hivi. Ule mama mwenyewe aliumia, baki yake mzuri, Stillman alikuwa anatoka Mshimbaki, anafika Kabela, mtu alishazimia. Pale mama hapa na mtara. Utusaidie mbebe nundu. Stillman anabeba ajue nini ipi inapitika. Banganga mnakuwa mnabeba mizigo ya mjue nini inapitika mulimwengu wa kiroho. Shika nundu, shona mtu, tunza kwanza asubuhi saa 12 njoo analamuka. Ule mama akingali, lakini wale wengine wenzake baisha kufa. Lakini wakati nisema hivi nashuhudia mkanisa, ndio watu wengine wanakuja, tata umbwele mangu ike omona mona ine bimo vitu vyazo. Uniambie labda unakuwa unanionaona vitu vimoja. Mimi nakuwa na macho ya kuona. Nilifunuliwa ile kidogo, Mungu alipenda nijue kuna wachawi. Amen. Na tukihubiri watu wengine anasema kasemaka wachawi. Uhubiri wazinifu anasema kasemaka wazinifu. Uhubiri walevi anasema kasemaka walevi. Na walevi hawafikage tena mwa hii kanisa. Akili wenu wose imana bolevi no. Benda mwikengeza kila mtu asimame na kwa ulevi tu. Make anaona mnamchukiza. Lakini tunasema nisema nitasema maneno mafupi. Mwenye kusimama afanye nini? Afanye nguvu asianguke.
Amen.
Na kuna wenyewe walianguka na wanaanguka. Sawa? Ulianguka na unaanguka. Unajua kama ulianguka. Siku moja Pastor Ntawa akasema kazi yenyewe tulipewa na Mungu. Ubima nando bindo kuteke na Ntawa. Kazi yenyewe tulipewa na Mungu ni kunyang'anyana watu na shetani. Bundao shetani anakamata na wewe unakokota. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani aishaangusha watu. Mungu anatuambia tuwasimamishe. Amen.
Amen.
Imana. Kwa siku ya zile siku manga. Simama. Ni siku nyingi umeanguka wewe. Usimame. Simama. Siku nyingi umeanguka. Simama. Na wewe ambao unasimama, fanya nguvu usianguke. Amen. Amen. Mungu abariki neno lake.
Abechangiwe. Mhubiri anasema takuwa fupi na kweli amekuwa fupi. Labda tumalizie neno kwa kukaza katika Ufunuo sura yake ya pili na mstari wake wa 5. Na nimeipata leo asubuhi. Ufunuo sura ya pili na mstari wa 5.
Ufunuo
2:5.
Ufunuo 2:5 tunasoma kwa jina la Yesu. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu.
Amen.
Amen.
Ole hali hali ulukwilila. Abebe ulitulilila alumia. Aleo nibo ulole hali hii hukwilila na hali hii huluandishi kwila. Uimane nobo otendele mikambo. Uimane otendele mikambo hali hali hii huluandishi kutura. Unatoka mtu mmoja usome la bibi ube na mwana bosonya nene ni kwa nyensa lo msha nyensa tangu mwitu inga na saa fulani tubilo achi shili na lambama tushimtoshaje achi na elto salai na bibi bimo eke maisha metuma ukilishitu Tuli mubiri, tuli mukeba wajazwe ila wikeji kwa taba monene kabisa, ila ando manya kidogo hapo ye kidogo vile nina maana umo samba samba na ula labda amtogeze kidogo ndio sababu ni shaka batani, lakini vile mtani go hali hali ulukwilila uimani aisha kuibulisa hali hali ulukwilila wikeo kweli na sambe babotwa tekyobola sambe tekyobola bubu tekyobola ama ubagani toweto ulitange mangi wa kwanza kuitanga, ina maana kwamba nimefunika sambe techubuli ili na wake bobesi boss ndiye ndio yangine wa umo mtwasamba aegejile hali hali anashikana na moyo. Olo leba tonga ni ro batobele bao batosi kimya bali yao betu babele pata ngipatia zo bali yao pe batosi kimya. Olo ni uli unalukulila, olo ni uli utolukulila. Mwana mbele dakika kwa ya Yesu. Amen. Nani aweza kuniweka huru? Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate kwa nani?
Damu ya Yesu Mwokozi. Kuna nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. Kuna nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi wetu. Kuna nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu.
Mwana wa Mbesetu wa Mwikulu ambacho vitu vyose aliwe tulimukanye manga tusibiki busuku bose tiba ulu, lakini lota tumonelo kielo lwana yetu byamanga byetana bya shukuru bimona busuku bwalya bweno bitolo kielo twanjikimba nyimbo chulu ula yanja ulumbaka busuku bwalya bivyo ni mulinganya ata yesu maki chaulo bali changi bali ikulu akulu amaki lubaka chimona busuku bwalya ili ibe lilata nyama mesu na icho chingi bivyo nalinganya be ebusuku chibakamula na tena mangu wanja ube lubaka chimona lokelo chetata bechibalanga nsenge babumbile nobe twachelea tu ukanye manga ibili mutu etira ilala ni byuma ili ika ya mbulu ili mutu etira na biyo tulimu ukanya manga mwakole manga kubitu bya mbulu bili mutu etira byo bikambo lya botendwa yatangwa nibo ulio wa imana ite makala takwile lumbe nalo bakalobi Yesu ulo mutu kwatelicha lumbaka twikirire ebo isu muli bifunda bya manga bili mupikana netu na byo bifunda bya manga bili mulwanya betu tuli mubichanga tuli mugwa bobe ichangana na bile ifunda ubula tuli mugwa bobe ibili mu uchwa nalo bakalobi twisange wetu ukwacha boba ubana lumbaka lwimona bifunda igile bya mpolo manga bili mu uchwa na lumbaka bibyo utukwateleche ulinganyika mbona tendile Petero wangu utamone ifunda nana kwa boba mango malolela ule tata ubundini ubu ubumunde obo wana mechambuata Yesu utukwateleche betu bange lumbaka bifunda bile manga bile mu ochwa ngiela manga bile mu ochulanya betu bitosha serera bile mu ochwa bitulanya betu lakini ubu kwa tutembeche ube utukunde muroho otatukwile lumbaka bile manga bikusuna bashe mmetu makanwa kweko mmetu akili tu tatuna bashe ebyo tata ukwateleche bose byose bile utukwatelecha tata utwemine utulwanine ukwateleche bange bose bali na migo bakanga bange bose bakwila ubakwatele chimanya migo bayimane ntwikwita nakwila ikwimana ndokichokwila ashinyana ali akwila ino ntwikwita akwile longa yembileche ayimane Ukwateleche mitema ya manga yakwila, ukwateleche mitema ya manga likwingila mkanisa nayo yakwila yakangila shetani mawalamo. Ukwateleche tu mitema ekagile ube Roho Mtakatifu enemo utukwateleche na bale bose bale moya bae misao yiyinya mena babange bantu ushiyemo etu Yesu usangane na lumbaka Biblia tenda nibo likambo lyose letushitende lya lumbaka lwa batu bamwene ombe lumu lusuku pakochibwelo oletendele utukwateleche na tunokelo chamba tenetu bili kusoyo maboko mubalabala mutumuya mumwetana byamanga ito shinabasha bili mwetana emo bili mumonja wa mwitu mulimwengu wa kimapepo nao utukwateleche utwelile tatuna baba mbibi lumbaka twike nibo wewe bile ba Meshaki na Shadrake bole babele ba eje babele bawe bakile makuru makuru mani wao bachikibwe mbaya lakini aya au kalo esa bibo nabi mumwene ombo tukwateleche kuba muchunge netu moto lombole ukwateleche batu bobe baitue batu bamanye ni botu letelo ese tule bakeni na tumusaka iketo ya mbinguni na mbingu ikwingila batu basokwa batu bahala batu beyacha bikwingila emo hapana tutwimbe lona bya RDC bile naso bile nabosoka wa mia na numa bile mu uchelo ngembo bebe utukwateleche. Asante mangalo makatwimbe twetula bibyo uchina la Yesu, amen.
Salamu zetu mzee zifike Australia kwa kanisa lako katika Zaburi ya 133.
Bino bino abyabeja benu bos twamu ono mungwe byabo amu. Yesu iwe tomonya alangesha bolamu ile binwa ya makala ya olusha sowakerwa na bibonda no binyenya shishi bibe ile ile binwa ya makala ya olusha sowakerwa na bibonda no binyenya shishi bibe ile ile binwa ya makala ya olusha sowakerwa na bibonda no binyenya shishi bibe ile. Enu bose sowakelwe bawacha bino binwa mule ekwi longa longa wilonge milima. Ewe talwete myebo aisenga mitema ile binwa ya makala ya olusha sowakerwa na bibonda no binyenya shishi bibe ile ile binwa